Kufuatilia kwa kina zaidi. Kwingineko ni kwamba waziri wa utumishi wa umma, maendeleo ya rasilimali watu na mipango maalum Geoffrey Kiringa Ruku ameongoza viongozi wa Wajir kulaani maandamano ya Gen Z siku ya Jumatatu na kusema kuwa yanahujumu shughuli za taifa ukiwemo uchumi na amani. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya elimu eneobunge la Tabraj, Ruku amedai kuwa maandamano ya aina hiyo yanawazuia wananchi kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Waziri Ruku ameandamana na baadhi ya viongozi wengine serikalini akiwemo mbunge wa Tabraj Hussein Bare. Viongozi hao wamesisitiza haja ya amani nchini.
Inga kwa watu kabisa. Hiyo ndio kazi ya walimu.
Wale wanataka kuharibu nchi yetu wachukuliwe hatua sawasawa, wapelekwe mahali watu kama hao wanapaswa kuwa, because you can't continue instigating violence to the people of Kenya alafu usemekane ati wewe ni shujaa. Hakuna ushujaa ambao
Mali na maisha ya mtu. Kwa wale ambao wanachochea kwa msingi wa ukabila, kwa msingi ya sehemu kugawa hii nchi, wakiongozwa na wale watu wa fitina ambao mnawajua, tunawaonya na tunawakanya hawa, na sisi hatukubali namna hiyo.
Majenziz, watoto wetu tunawaheshimu, tunawatambua, lakini ile mahali imefika, kuna maneno ingine. Kuna wazee, tunaona wazee miaka 70, miaka 80 wanajiita Gen Z. We need to redefine what Gen Z means. Na tunasema hii Kenya ni kubwa kuliko kila mtu yoyote anafikiria Kenya ni.